Wananchi wanatakiwa kupewa namba ya mawasiliano endapo inatokea dharura ndani ya ziwa waweze kuwasiliana. Sasa tuko full fledged kufanya uokozi ndani ya ziwa. Mtakumbuka hapa iliwahi kuzama meli ilikuwa inatoka tu hapa bandarini inaitwa Karias. Karias ilikwenda ikazama hapo mita chache kutoka hapa, lakini ilibidi tulazimike kuchukua ambulance, kuchukua boti za polisi, kuchukua boti za ambazo hazina sifa ya kuwa ambulance au kuwa sifa za rescue boat. Kwa hiyo serikali imeona iwekeze ndani ya ziwa Victoria kwa kuhakikisha maisha ya watu, mali zao zinakuwa salama wanaposafiri ndani ya ziwa. Tuna ujenzi wa meli kubwa ya kisasa ya bilioni 123. Tayari meli imekamilika, itafanya kazi zake kutoka hapa kwenda mpaka Port Bell, Uganda. Tumezindua meli moja ya MV Mpungu ambayo tayari inafanya kazi zake kutoka hapa kwenda Port Bell, Uganda. Kwa hiyo unaweza wewe na gari zako ukaingia kwenye meli ukaenda zako Uganda, ukarudi hapa Mwanza ukaendelea na shughuli zako. Sasa kwa sababu tuna connection pia kati ya SGR, nyinyi mnafahamu kwamba SGR itakamilika. Sasa tuko asilimia 60, kipande cha kinaitwa Mwanza Isaka. Kipande hicho tayari kiko asilimia 60. Ndio maana tutakuwa tunaleta watu kutoka Dar es Salaam kwa SGR, tutaleta makontena na mizigo kutoka Dar es Salaam, halafu serikali inapanua hii bandari hapa. Hii yote ni kufanya interconnection kati ya miundombinu ya nchi kavu na miundombinu ya ziwa, lakini pia kuleta huu mradi wa kuhakikisha sasa tunapoconnect miundombinu ya nchi kavu na ya ziwa, pia tunakuwa na usalama ndani ya nini? Ya ziwa. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanafanywa na serikali. Kwa hiyo tutakuwa tunabeba mizigo na SGR mpaka pale Fela. Pale kutakuwa na viberenge vinavyoleta kutoka pale kuleta bandarini hapa, na ndio maana tunapanua hii bandari. Tuna bandari hapa inaitwa South Port na North Port. Kwa hiyo tuna project kubwa ongoing ambayo ni ya shilingi bilioni ngapi?
18.6.
Bilioni 18.6 inaendelea. Na kwa mahitaji ya kupaki hizi meli, nafikiri mmeona umuhimu wa serikali kujenga hii project ya bilioni 18 na ambayo inaendelea vizuri na mnaona ujenzi ukiwa unaendelea. Kwa hivyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza nimshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri hii boti ilitrendi sana kwenye mitandao, wengine wakitoa maneno machafu. Unajua nchi hii midomo hailipiwi kwa kodi, kwa hiyo kila mtu anaongea anachoweza yeye kuongea. Kwa hiyo lakini leo tunapofika hapa kwenye hitimisho kwa boti ya kisasa iliyojengwa Uturuki kwa thamani ya bilioni 4, ukiingia humo ndani, tumeingia tukasema tufanye na sisi majaribio, tumeona boti ina mwendo mkubwa, ina maximization ya mafuta, lakini pia humo ndani ni kweli hospitali imekamilika. Kuna oxygen, kuna vitanda vya kisasa, lakini pia kuna hata mashine za kushtua mioyo kama moyo unasizi kufanya kazi, ziko zile mashine zote ziko katika boti, na hii ni awamu ya kwanza ya boti. Tunatarajia kupokea awamu nyingine. Kwa hiyo wananchi watakapoona maboti haya yamebebwa kwenye magari, kwa sababu sisi tumeamua kushushia kule bandari ya Mtwara kiusalama, halafu tunasafirisha kutoka Mtwara kuja Mwanza. Kwa hiyo leo mwali ameingia wapi? Ziwani, na ameanza kazi zake. Kwa hiyo mamlaka husika zitoe mawasiliano kwa umma, kwa sababu moja kati ya component ya huu mradi ni kuwaelimisha watu wanaoishi kando kando ya ziwa wajue facilities, wajue umuhimu, wajue namna ya kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa, lakini pia kushiriki katika uokozi inapojitokeza ajali.
Usalama, lakini katika shughuli ambayo ni madhumuni ya chombo hichi. Madhumuni makuu ya chombo hichi ni kwa ajili ya matibabu ndani ya maji, lakini pia itakuwa inatoa msaada wakati wa uokozi. Shughuli zikifanyika za utafutaji na uokozi, inapotokea dharura majini kama chombo kimezama, basi hii chombo kitakuwa kinatoa msaada kishirikiana na vyombo vingine, mtaviona hivi karibuni vitafika. Tofauti ya chombo hichi na vyombo vingine, kwanza hii ni hospitali inayotembea ndani ya maji. Na ni hospitali ya kisasa sana, ina uwezo wa kulaza wagonjwa wanne kwa mara moja kwenye vitanda. Yani maana yake kuna vitanda vinne, wagonjwa wa kike na Wagonjwa wa kiume pamoja na watoto. Lakini pia ina uwezo wa kumsaidia mtu akiwa na tatizo la upumuaji. Kwa mfano mtu amepata dharura ya ajali au ugonjwa utakomfanya apate shida ya upumuaji, kuna miundombinu ya kuzalisha hewa ya oksijeni kumsaidia. Lakini pia kuwafanyia upasuaji mdogo inapotokea mtu alipata maumivu au matatizo wakati wa dharura au labda maeneo ya visiwani, inafika inatoa huduma kule na kuweza kuwasaidia wagonjwa kuweza kuwafikisha katika hospitali ambazo zina miundombinu yote. Sasa kwa wakati huo mtu atakuwa anapatiwa huduma ndani ya chombo hicho, upasuaji, uzazi na mambo mengine yote.
Mwaka 2007 Baraza la Mawaziri la Afrika Mashariki, East African Community, iliidhinisha mradi wa Multinational Lake Victoria Maritime Communication and Transport. Mwaka 2016 Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB iliidhinisha mradi huu kuifadhili, ambapo ilipanga kutekeleza kwa miaka 4 ambayo ilianza mwaka 2018 mpaka 2022. Hata hivyo, mabadiliko yaliyofanyika baada ya Kenya kujitoa na kufanya mradi huu kusuasua kwa hatua za awali, mradi ulianza rasmi mwaka 2020 na umepangwa kukamilika mwezi Septemba 25. Lengo kuu la mradi, ambayo thamani ya mradi wote mkuu ni bilioni 64, ambao una komponenti tofauti tofauti, ambazo komponenti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nizielezee, ni kuongeza wigo wa upatikanaji wa mawasiliano. Tuliona kwamba mawasiliano ya ziwani sehemu nyingine huwa mawasiliano ni hafifu, hivyo kwenye huu mradi kuna hiyo component ya kufanya mawasiliano ya ziwa. Ya pili, kujenga kituo kikuu cha kikanda na utafutaji na uokozi ambacho kinajengwa na Tanzania na Uganda. Kituo cha Ilemela ambacho tunakijenga. Cha tatu, kujenga vituo vitatu vya utafutaji na uokozi. Tuna vituo vitatu tunajenga. Kituo cha kwanza kiko Kanyala, halmashauri ya Buchosa. Kituo cha pili kiko Ukerewe, wilaya ya Ukerewe. Kituo cha tatu kiko Musoma. Ni vituo vitatu ambavyo vya uokozi vinajengwa. Kingine, kununua boti mbili za utafutaji na uokozi na boti moja yenye vifaa vya matibabu, ambulance boat. Kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja hapo ni boti hii, lakini ambulance boat mbili bado zinakuja. Na ununuzi na usimikaji wa mifumo ya kuwezesha upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa. Wenzetu wa TMA wameweka na taarifa ya hali ya hewa ili wavuvi wanapoenda ziwani waweze kujua kwamba hali ya hewa kwa kipindi hiki ikoje. Kama hali sio nzuri basi wasiingie. Kwa maana hiyo ni miongoni mwa components za mradi kwa ujumla wake. Na mwisho, kutoa elimu ya uokozi kwa jamii zilizo karibu na vituo vya utafutaji na uokozi.
Kwa kweli kwa ujio wa hii boti ndani ya Ziwa Victoria, kwa kweli si tunazungumzia vizuri, kwa sababu kwanza ukija kuangalia maisha ya sasa hivi kuna watu wengi sana huko visiwani wanaoishi na wanahitaji huduma kama hizi za ambulance ili kuweza kuwachukua na kuwaleta sehemu zilizo salama zaidi. Kwa sisi tunavyozungumzia, kwa kweli tunazungumzia ni jambo zuri. Serikali ya Mama Samia kwa kweli imetutendea haki.